Nne, karahatul mughalati fil kafni, inachukizwa kutumia gharama kubwa katika sanda, isiwe ghali yani. Karahatul mughalati fil kafni, umakuruhu wa kutafuta ghali kwenye sanda haitakiwi. Pamoja kwamba mboa ya sanda itakiwa iwe nzuri, sawa iwe tohara, iwe safi, lakini haitakiwi kuwa ghali, ni makuruhu. Yani unaenda ukatafuta kitambaa shekhe cha milioni cha makuruhu. Yambaghi, inatakikana an yakuna alkafn, iwe ile sanda hasanan, iwe nzuri, lakini duna mughalati, pasi na kupanda sana, fi thamani, thamani yake isiwe ghali. Au an yatakallafa alinsanu fi dhalika, au tena kujikalifisha mwanadamu kwenye sanda, lazima akatafute kitu fulani, la fi dhalika, katika hilo ma kuna kutafuta jambo ambalo laisa min adatihi, si kawaida yake. Mie nakufa na unakuta kitambaa cha 400,000, mimi sijavaa hapo hata kiatu cha shilingi 20,000 au vipi? Si kawaida yake. Na kumtafutia kitambaa quality yeye toka uhai wake hajavaa hapo quality. Hakuna kujikalifisha hivyo. Kala Sha'bi, amesema bwana Sha'bi, inna Ali karrama Allahu wajhahu, hakika Sayyidina Ali Allah autukuze uso wake. Kala, amesema la tughala li, jamani musije mkatumia gharama kubwa kwangu mimi, fi kafni, katika sanda. Alihusia hivyo Sayyidina Ali, la tughala li, musije kufanya ghali mkagharamika kwa ajili yangu, fi kafni, kuhusiana na sanda. Fa inni, kwani mimi, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yakul, nilimsikia Mtume rehema na amani anasema, la tughalu fil ghafni, msifanye ghali katika sanda. Fa innahu yaslibu salban sari'a, kwa sababu sanda yaslubu, inaharibika, salban saria, uharibikaji wa haraka sana. Yani ukimfukia leo, kesho ukasema ufukue shei, ile sanda ishaharibika. Sasa kuna haja gani ya kufanya gharama kubwa ya sanda? Yaslibu salban saria ni kitu ambacho kinaoza uozaji wa haraka sana, inaharibika. Kwa hiyo haina haja kufanya ghali kabisa. Rawahu Abu Daudi, imepokelewa na Abu Daudi. Wa fi sanadihi Abu Malik, na katika sanadi yake kuna bwana mmoja tu Baba Maliki. Wa fihi maqal, kuhusiana na huyu kuna maneno yasemwa kuhusiana na usahihi au kutokuwa sahihi. Wana Hudhaifa, nyingine kutoka bwana Hudhaifa kala, amesema la taghalu fil kafni, akasema jamani, msifanye ghali katika sanda. Washtaru li, alisema ninunulieni mimi thaubaini, nguo mbili, naqiyaini, zilizokuwa safi tu, sije mkafanya ghali bure. Naye anasema wakala Abu Bakar, Abu Bakari alisema jamani, ighsilu thaubai hadha, mie nikifa msinunulie hizi nguo zangu, zikosheni hizi, hizi nilizovaa zikosheni hizi. Ighsilu thaubai hadha, nikosheni nguo zangu hizi, halafu wazidu alayhi, kwa sababu hazintoshi hizi, mtaongezea kidogo, thaubaini, nguo mbili nyingine, fakafinuni fiha, nivalisheni hizo mimi. Tupo jamani, hakuna haja ya ughali. Qalat Aisha, kasema mama Aisha radhiallahu anha, inna hadha khuluqun, akasema inna hadha khalqun, hakika hizi jamani zinachakaa hizi. Inna hadha khalqun, hizi zinachakaa hizi nguo, kisha kumvalisha siku mbili tatu basi chakaa. Kala, akasema inna hayya, akasema hakika aliye hai aula biljadidi, yeye ndio anastahiki kuvaa mpya, minal mayiti, kuliko maiti. Innama huwa lilmahlati, hakika kule duniani ilikuwa lilmahla, ni kwa ajili ya kusogeza muda. Lilmahlati, kwa ajili ya kusogeza nini? Muda. Hii ya akhira, sio duniani. Anasema innal hayya aula biljadidi, hakika aliye hai yeye anastahiki zaidi kuvaa mpya, minal mayiti, kuliko maiti.
Innama, hakika si vinginevyo, huwa maiti lilmahla, ni kwa ajili ya usaha. Ile nguo ni kwa ajili ya nini? Kwa usaha tu basi. Ndio kati ya namba 2 anasema almahla, yani alqayhu sailu min almayit, ni ule usaha unaochuruza kutoka kwa nani? Kwa maiti. Yule kisha kumfukia kesho keshaoza, atoa usaha, ndio ile nguo inaingia usaha. Sasa ughali wa nini? Inakuwa ni israfu hiyo, na israfu imekatazwa katika dini ya Imani. Alkafnu min alhariri, haya kutoa sanda ya hariri vipi nayo? La yahillu lirajuli, si halali kwa mwanamme, an yukaffana fil hariri, kukafiniwa kwa hariri. Wa yahillu lilmar'ati lakini itahalalika kwa mwanamke. Wengine pia wakakata sema hata mwanamke, lakini wengine sema inahalalika kwa mwanamke kama kawaida, hariri kwa mwanamke si halali. Kwa wakasema hata kwenye sanda yeye itahalalika, lakini mwanamme ilikuwa haramu, basi ni haramu hata sanda iweze kuvalishwa. Likauli Rasulillah sallam, kwa kauli ya Mtume rehma na amani juu yake, fil hariri, aliyozungumza kuhusiana na hariri, wa dhahabi, na dhahabu, akasema innama, hakika, innahuma, hakika viwili hivyo, haramun ala dhukuri ummati, ni haramu kwa wanaume wa umati wangu, hillun liinathiha, na ni halali kwa wanawake wake. Wakariha kathirun, lakini wamechukizwa wengi, min ahli ilmi, katika wanavuoni, lilmara, hata huyo mwanamke wamesema makruhu, antukafana fil hariri, kukafiniwa kwa hariri, wakasema inachukiza. Kwa nini? Lima fihi, kutokana na kilichomo ndani yake, minasarfi, kwamba kufanya kuwa unafanya israfu, wa idhaatul mali, na kupoteza mali bure, kutupa mali. Wewe hariri bwana, mali ukaitie tu kuna kumvalisha mtu afu amfukia bwana, na kuwa ni kufanya israfu na kutupa mali bure. Wal mughalati almanhiyu anha, na inakuwa umefanya ughali ambao ule ushakatazwa, tumeona msifanye ghali. Hariri itakuwa ghali kwa maana hiyo. Lakini wafarraku baina kaunihi zina, pia wakatofautisha wakasema kati ya kuwa kwake kwamba ni pambo, kwamba hariri ilihalalika kwa wanawake sawa, lakini walipokuwa hai kwa sababu ya mapambo haya pale kaburini hapamba nini, wamvisha sanda ya hariri pale ni kwa ajili ya pambo. Kwa wakasema kuna tofauti, wafarraku baina kaunihi zina laha, wakatofautisha kati ya kuwa ni pambo lake fi hayatiha, alipokuwa katika pambo sawa, ilifaa, wa kaunuhu au wa kaunihi kafnan, na kuwa kwake sasa ni sanda. Hii si pambo, hii inaitwa sanda laha, ni sanda yake baada mautiha, baada ya kufa. Sasa kule ilipokuwa nguo sawa ni pambo, lakini huku kwenye sanda hakuna pambo. Kala Ahmad, Ahmad akasema la yu'jibuni, mimi hainipendezeshi na sifurahi kabisa, antukafana almar'atu fi shay, kukafiniwa mwanamke kwa chochote, min alhariri, katika hariri, sema mimi sipendi hilo. Wakariha dhalika alhasan, na pia akalichukia hilo Imam Hasan, bila shaka Hasan Basri wa Ibn al-Mubarak pia wa Ishaka pia. Wa kana Ibn al-Mundhiri, na akasema Ibn al-Mundhiri, wala ahfadhu an ghairihim khilafu, asema mimi sijahifadhi kwa wengine, ukiwaacha maulama waliotajwa, sijahifadhi kwamba kuna alimu aliyekuwa khilafi aliyekwenda kinyume na hawa kwamba akasema bwana yapendeza sana kukafiniwa kwa hariri. Sema mimi simjui huyo, sijamhifadhi. Tumalizie kipengele cha mwisho, anasema alkafnu min ra'si almali, sanda itokane na mali yake mwenyewe. Alkafnu min ra'si almali, sanda itokane na msingi au mali inayotokana na mwenyewe marehemu. Idha mata almayitu, akifa marehemu, wataraka mala, na kaacha mali, basi fatakfinuhu, sanda yake, min malihi, itokane na mali yake mwenyewe. Fa in lam yakun lahu malun, kama hana mali hapo sasa, fa ala man talzimuhu, itawajibika kwa wale wanaomlazimu yeye, nafakatuhu, chakula chake, kwamba huyu aliyekuwa yeye anayelazimika kumpa matumizi ni nani? Kwa mfano mzee, na maana watoto, sawa eh? Hana hapo itakuwa. Fa in lam yakun lahu, je, kama hana wale wanaomlazimu, man yanfuku alaihi, wale ambao wanatakiwa kumpa yeye matumizi hawapo, basi fakafnuhu min baiti mali muslimina, sanda yake itatolewa na baiti mali muslimina. Tupo eh? Kwa leo ndo hatunazo, ina maana misikitini humu sizimo ndio itaenda ndo baiti mali za wenyewe hizo zitakuwa. Wa illa, kama si hivyo misikitini, yani baiti mali hamuna, Fa ala almuslimina anfusi, basi itabidi Waislamu wenyewe wachangishane wamsitiri mwizi wao. Wal mar'atu mithlu rajuli, na mwanamke hivyo hivyo sawa sawa na mwanamume. Fi dhalika, katika jambo la sanda ndio hivyo hivyo, mali yake mwenyewe sawa. Ikikosekana mali hana, basi wanaomlazimu yeye nafaka yake ndio atatoa, pengine watoto au mume, kwa kuwa hana. Sawa jamani. Wakala Ibn Hazmi, Ibn Hazmi akasema wa kafnul mar'ati, na sanda ya mwanamke, wa hafru, na lile kuchimbuaji kabra, hauchimbuaji wa kaburi lake, min ra'si maliha, yote matumizi yatoke kutokana na mali yake mwenyewe mwanamke, sanda yake na uchimbuaji wa kaburi. Wala yalzimu dhalika zawjuha, wala halazimishwi mumewe hayo, kwamba mkewe bwana, mume halazimiki kuyafanya hayo. Kwa nini? Lianna al-amwala almuslimina, kwa sababu mali za Waislamu mahadhuratun, zimeharamishwa. Mali za Waislamu ni haramu kuzitumia mtu, illa binasi Qur'ani, isipokuwa sasa ili zihalalike iwe kwa ushahidi wa Qur'ani au sunna au kwa sunna ya Mtume. Qala Rasulu, na Mtume kasema, inna dima'akum, hakika damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, alaikum haramu, juu yenu ni haramu mtu kuchukua mali ya mwenziwe. Kwa hiyo hata mume, mke pia hafai kuchukua mali ya nani? Ya mume, kwamba mume alazimike kutoa sanda. Mume hakulazimishwa kutoa sanda, Mume kalazimishwa chakula na kivazi, na ile sanda sio kivazi. Mtaona hapa kama kufahamu kidogo utakuwa mfupi. Mume kalazimishwa nini? Kinachomlazimu chakula, kivazi, makazi. Tupo eh? Kaburi sio makazi. Sasa anakuwa si makazi. Na kivazi sio sanda. Tuwafahamiana uzuri. Kwa hiyo nasema katumia hii hadithi, wa innama aujaba Allahu ta'ala ala zawji, lakini si vinginevyo Allah alimuwajibishia mume annafaqa. Mume aliwajibishiwa matumizi kwa mkewe, ndiyo wajibu kwake atoe. Walkiswa, na nguo, waliskani, na makazi. Haya ndio aliwajibishiwa mume kwa mkewe. Wala yusamma fi lugha, wala hapaitwi kilugha allati khatabana Allah, kwa hii lugha ambayo Allah amezungumza na sisi, hii lugha ambayo Allah amezungumza na sisi, hii haisemi biha alkafnu, haisemi kwamba ile sanda kiswa ni kivazi. Sio kama nafahamika. Mume kawajibishiwa kiswa, sanda asema katika lugha hii ya Kiarabu ambayo Allah anatuhutubia kwa lugha hii haitwi kiswa. Tuwapo. Wala alqabru iskana, wala kaburi haliitwi ndiyo ile maskani, kwamba anawajibishiwa na makazi. Wajibu wako mume huyu mpe makazi, kwa na kaburi ukachimbue mwenyewe kwa gharama zako, ndo makazi ya mkeo. Kaburi haliitwi iskana vile vile. Tupo jamani? Kwa hiyo hata mke basi pia na yeye atajizika mwenyewe pale hakuacha mali jamani, eh? Ndio hapo sasa watakuja wale wanaomlazimu nini? Matumizi. Sasa hapo mume ataingia katika upande huo, kwa sababu katika wanaomlazimu matumizi nambari moja ni yeye. Yeye ndio analazimika matumizi ya yule mke pale itakapokuwa na maana hakuacha mali mke, basi itabidi alazimike wao kutoa sanda na mambo mengine. Lakini ikiwa ana mali, sanda, kaburi litokane na yeye mwenyewe marehemu. Wallahu aalam. Inshallah tuweke hapa.